Connected.
Zikiwa zimebaki siku chache kuhakikisha kwamba tunamaliza mwaka 2022. Asante kwa wewe ambaye kila siku umeamua kuchagua About Bongo TV. Upo sehemu sahihi kwa sababu kila siku sisi ni ratiba yetu ni kukuletea vitu vizuri na vitu vipya kutoka kwa celebrities pamoja na watu wakubwa wakubwa. Mimi naitwa Dylan, ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Unafahamu ya kwamba Harmonize bwana, tangu ameachana na Kajala Masanja kulikuwa na maneno mengi sana. Yaani kila sehemu katika mtandao wa kijamii ukipita unafahamu huyu anaongea la kwake, huyu anaongea la kwake, wengine wakisema wamepigana, wengine wamesema kwamba oh, walikorofishana, Harmonize alifumaniwa na vitu kama hivyo. Sasa Harmonize siku ya leo ameweka wazi ya kwamba mwanamke ambaye atampata atampa gari. Anauliza kwamba mwanamke gani ambaye akimpata akimpa gari moja atakubali kuwa naye. Karibu bwana, hii ni Connected, mimi naitwa Dylan D. Hii ni sehemu ambayo mimi kila siku nakupitisha katika mtandao wa kijamii. Kama wewe ni mwanafamilia mpya wa About Bongo, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo ili uwe mwanafamilia mpya na ujifunze mengi sana kila siku. Harmonize yupo single na sasa anaonekana anatafuta mpenzi mpya au anatafuta mwanamke mpya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, umeona amepiga picha magari yake. Naona hapa ilikuwa ni kwake pale Konde Boy Village anapaita hivyo, si ndio? Ni Mbezi kule. Amepiga picha magari akiwa amefunikwa hayo, hajaonyesha kama ni gari la aina gani, lakini nafikiri hapa ni katika yale magari yake makali yale, si ndio? Audi na vitu kama hivyo. Sasa amepiga picha hiyo hapo, afa akaandika na kusema kwamba will you call me baby if I give you to one of my this new year. Umeona? Akiwa na maana kwamba utaniita baby kama nitakupa moja mwaka huu, si ndio? Akiwa na maana kwamba hapo nani ambaye atamuita baby kama akimpa gari moja? Unafahamu watu wengi sana wamekuwa wakiweka wazi kwamba wanatamani kuwa na mahusiano na Harmonize, watoto wa kike. Hata Sofia ambaye ameshoot naye kwa wimbo wa Meloa alisema kwamba yeye anatamani sana penzi la Kajala na Harmonize livunjike, na kweli kajaliwa penzi limevunjika. Sasa Harmonize ameshare hii hapa. Nafikiri baada ya kushare hii kutakuwa na reply nyingi sana ambazo zimefika kwake, kwa sababu watu wengi wanampenda sana msanii Harmonize. Unafikiri watoto wa kike wanavutiwa sana na Harmonize kuanzia muonekano, wengine wanatamani sana kuwa naye katika mahusiano. Sasa baada ya kushare hii hapa, watu wengi watakuwa wameona ni kwa namna gani ambavyo Harmonize kwa sasa hivi anatafuta mwanamke mpya ili aweze kuhakikisha kwamba anafunga naye ndoa kama ambavyo alituahidi kwa Kajala mpaka kumvisha pete, au pia anaweza tu anatafuta mwanamke ambaye anaona kwamba ataweza kuwa future wife. Tunafahamu kwamba wasanii kuoa sasa hivi imekuwa ni jambo la kawaida. Tumeshashuhudia wasanii kibao wamefunga ndoa, All Pastor amefunga ndoa, lakini pia tukiangalia huku Lulu Michael amefunga ndoa na amefanikiwa kupata mtoto mwingine wa pili, anajiita Mama Gigi sasa hivi. Sasa Harmonize yeye ameshare hiyo hapo story. Niambie wewe maoni yako kwenye comment hapo. Unafikiri hichi ambacho amekisha Harmonize, maoni yako wewe ni yapi? Na vile vile wadada ambao mnasikiliza story hii, Harmonize ameweka fursa hiyo. Kama unataka kuwa mpenzi wa Harmonize, hebu kam DM kule afu mwambie bwana, mimi nipe ile gari moja ili niwe mpenzi wako, kama ambavyo alimpatia range Kajala, si ndio? Najua unafahamu kwamba Kajala alipatiwa range 1 and 2 mpaka kwenye nyimbo yake akaimba, si ndio? Sawa, mimi naitwa Dylan, hii ni Connected About Bongo TV. Karibu.
About Bongo TV.